Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Ndio mabao 3-1 mkitanguliwa, lakini baadaye mkafanya comeback ya kibabe. Kwanza mechi ulionaje na mchezo umeutazamaje?
Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Wachezaji wa Simba wakiamua kuipa matokeo Simba wataipa kutokana na quality ya wachezaji. Quality ndio imeamua hapa. Na hata hizo tatu tumefunga tu, lakini ilikuwa zaidi ya tatu. Hii ndio Simba, lakini tunawaambia wale mashabiki wasiokuwa na furaha wabakie hivyo hivyo, lakini Simba anatokomea. Simba inatoka
na alama zenu 12. Mechi 4 mfululizo mmeibuka na ushindi. Hii inatoa picha gani? Mnatuma salamu gani hasa kwa timu zingine?
Hii ndio kubwa. Hii ndio kubwa. Tunawaambia tu kila mchanya tamai kunungu kulwayo. Kila akanyage kinyesi atanuka mguu wake. Kwa hiyo kila anayoingia tutampiga tu. Yoyote tutampiga. Ndio maana mwanzo niliwaambia Simba sio mtu wa kushinda ushindi wa 2-1, 1-0, 3-2, hapana. Toka tumeanza mashindano aggregate 2, lakini kuna mashabiki wanaosema kwamba Simba ashindi magoli mengi, hawana furaha. Pira biliani hamna. Wakati ball position ya Simba na Coast, Simba ana 85, Coast ana 15, lakini bado wanalishwa maneno wao wanaosema hatuna furaha ni Ngogwe, wale wengine wafata mkumbo wabakie huko huko, wakati Simba inatupa furaha sisi. Tushamaliza hapa, tunaenda zetu Singida.
John Raphael Bocco, tumzungumzie huyu captain wa klabu ya Simba. Mechi iliyopita alipiga cross ambao Power Dynamos wakajifunga. Leo hii amefunga bao la pili kwa upande wa klabu ya Simba. John Raphael Bocco anatoa ishara gani hasa kwa washambuliaji wengine, lakini pia kwa wale mashabiki ambao walishaanza kumbeza?
Ujue hawajui kazi ya John Bocco. Kazi ya John Bocco anataka akapige mtu chenga, afunge afunge. Kazi yake yeye kujiposition sehemu yenye nafasi. Clatous Chota Chama leo alikuwa anapiga pasi za ndani zinakataa. Kila akipiga Bocco anapojiposition akimpigia zinakataa. Akasema hakuna, akapiga 1-2 nipe nikupe sambusa yeye na Shomari Kapombe. Mwisho wa siku akatia kamba mwenyewe. Goli alifurahia sana, aliwaonyesha kwamba mimi ninapopiga vitu vinavyokataa, ukimchukia sasa hivi dakika 2, baada ya dakika ya 5 utamuimba. Huyu ndo Clatous Chota Chama, ndio maana anakwambieni hafananishwi na mchezaji wowote, anafanya makubwa mno. Na wale wachambuzi wa uchwala uchwala tunawaambia waendelee kusema Shabani Mohamed Hussein kachoka, Shomari Kapombe kachoka, atatoa sana asisti. Na sisi tunampanga, kocha anampanga kwa ajili ya asisti. Huyo asiochoka atakuja kucheza wakati bado. Simba tuna jambo letu kwanza. Kila mchezaji ni muhimu. Tuna kikosi kipana, ndio maana wao wanasema wacheze na wale. Sio kwamba alokuwa nje mbaya, ana wakati wake akipata nafasi. Kennedy Wilson Juma kafanya vitu vikubwa leo. Anakwenda juu, anakwenda chini, tackling. Anakwenda juu, anakwenda. Wana Simba wote wamempa maua yake leo. Kwa hiyo ina maana na huyo mwingine Israel Mwenda, Duchu ana muda wake, atatamba na wale bado vijana wadogo. Watafanya makubwa, lakini sio kumpangia kocha. Nikaja kugundua kumbe wanaotaka kocha aondoke ni wachambuzi pamoja na Ngogwe. Wachambuzi wa mchongo wanashawishiwa na Ngogwe ili kocha aondoke, Robertinho aondoke. Na Robertinho kama kawaida yake NBC afungwi, atawakanda wote, lakini kaja na falsafa mpya ya kufunga kila anayoingia aggregate juu 2, alafu zingine zinakuwa chini. Umeona? Wewe acha bange zako, acha bange, ondoka. Umeona?
Sawa, tukiangalia safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba leo takriban wachezaji wote wamehusika kwenye mabao. Ukimzungumzia Moses Phiri ameingia tu dakika hiyo hiyo ya kwanza akasababisha penalti ambayo Saido amefunga, lakini pia John Bocco amefunga, Clatous Chama amefunga bao la kwanza. Hii inatoa ishara gani hasa kwa wapinzani kwenye mechi zinazokuja ikiwemo ya Singida kesho kutwa?
Maana halisi ya kikosi kipana ndio hichi. Mashabiki walikuwa wanataka sabu sabu, walikuwa wanaona kwamba Simba ishapata ushindi, lakini wanawataka baadhi ya watu wawaone kwamba Simba haina kikosi kipana. Wile Somba Onana leo kaingia, alikuwa anakusanya mtaa kwa mtaa, mwenye nyumba nani nani anakwenda. Lakini Shabani Idi Chilunda mpira wa kwanza tu alivyoumiliki na kutoka nao kupiga 1-2 pale pale kwa pale, kawaonyesha wana Simba yeye ni mchezaji wa aina gani. Kwa hiyo Simba pale hamna kauka nkuvae. Hatuwezi sisi ukawaona mashabiki wanasema hayo hatuna. Kila mchezaji mzuri na kila anayopangwa mzuri, ukamuona baadaye akamuongeza Kanuti kuja kuongezeka pale kwa katoka Chama kaja kumuongezea nguvu pale kwa Fabrice Ngoma na Muzamiru Yasini.
Kuja kufanya makubwa, lakini kule wote nao wamekuja kuonjaonja, wameonja. Sasa wakati mwingine wale hawaonji, wanatakiwa waanze. Kwa hiyo hii rotation ya kocha hatakiwi kuingiliwa. Mtaalamu Robertinho anayosema aondoke, anatakiwa akapimwe akili.
Kuna muda watu wanasema kwamba Simba haichezi mpira mzuri, lakini ukiangalia Simba yenyewe inapocheza unaona kabisa kwamba mpira unaopigwa na Simba ni mkubwa sana. Unawaambia nini hasa mashabiki ambao hawaamini?
Mpira ni wa ufundi, ufundi mkubwa kwenye mpira. Kwa hiyo wanaosema hatuchezi mpira tutamshangaa, kwa sababu sisi tunachohitaji ni matokeo, lakini kuja kuona na vionjo. Sasa mimi najua wale baadhi wanataka nini? Wanataka zile mara kapanda mpira, mara sijui kautupa kule, kapiga picha, kapiga mpira hivi, yale wakayapate kwa Makudubela. Lakini Simba hamna. Wakienda kule wakitaka show sijui ruka, cheza hivi, cheza hivi kwa Makudubela. Ukitaka mpira hapa Simba, kwa Makudubela kule ndio utapata. Si umeona Mbalali kule? Yale ndio mambo ya Makudubela. Lakini haya. Kwa hiyo Simba ukifika unakuta kikubwa. Ndio maana leo unamuona Shomari Kapombe anafanya makubwa, lakini Mohamed Hussein anafanya makubwa.
Henock Inonga mechi ya pili anakosekana, lakini hakuna tatizo kabisa kwa Simba Sports Club chini ya Robertinho mtaalamu. Kennedy Juma tumemwona, mashabiki wengine wanamuita kwamba ni kama gari ya zimamoto, muda wowote ikiitwa hii hapa. Tuseme labda mashabiki watarajie nini hasa kwenye mechi zijazo?
Haya ni maisha ya Kennedy Juma, anataka maisha yake ya soka. Kwa hiyo lazima akipangwa aonyeshe kitu. Ndio maana nikampa kwanza maua yake. Kennedy kafanya vitu vikubwa. Fullback ambayo unamuona anaenda juu, anaruka, anaenda juu, anaruka. Imekuja sehemu ya kifua, kaweka kifuani, kawatuliza. Lakini imekuja kaanza pembeni, kaichukua tena, kapiga mbali. Huyo mheshimu Kennedy Wilson Juma atafanya makubwa sana hapa, makubwa sana. Huwezi kumuona beki ambayo unaangalia kama jana yuko mchezaji anaitwa Saaduni, alikuwa anawapukucha muda wote anavyofanya, lakini Chazi Ilamfia jana umemuona anamfanya nini Mwamnyeto? Anaingia tu, anaingia. Kwa hiyo mabeki yao utawapata huko kwingine, lakini kwenye Simba huwezi kumpata beki kama yule. Watu wa kazi.
Hebu dakika moja nakupa ofa ya dakika moja, hebu muelezee Che Malone Fondoh, nyota wa kigeni.
Tulimwangalia Onyango. Onyango tulimwangalia alafu tukaona mchezaji mzuri, anafanya kazi kubwa, lakini kwenye kimataifa anatuangusha. Mashabiki wanalalamika, sio wanalalamika sana, wanalalamika kuwa mistake nyingi. Sasa tukaangalia na usiku vipi? Lakini akiwa na mechi kubwa anakuwa na pressure. Viongozi wakasema subirini, wakamsogeza pembeni, akatetwa Che Malone Fondoh. Anafanya kazi kubwa, hamna mtu anayompinga. Lakini hapo hapo baadhi ya watu walikuwa wanalalamika kwa nini Onyango kaondoka. Hawa ndo wale nongwa fitina, hawana jambo zuri kwa uongozi. Wakamleta Che Malone, anafanya yake. Wakati sie tunachukua Che Malone na wale wakaona oh, na sie tukatafute mtu, wakamleta Kishandu Gift Fred. Hana anachokifanya, hujui atacheza lini hivi na hivi. Dirisha dogo nadhani anaweza kuondoka na kocha, kwa sababu kocha hawezi kubaki dirisha dogo.
Kwamba
Kipalangoto abaki dirisha dogo ataondoka. Kwa hiyo mimi nina hakika atasindikizana na Gift Fred kwa yale matokeo yale na mpira ule. Kwa sababu atakuwa anakandikwa tu, anakandikwa tu. Hawawezi kuvumilia na wale hawana uvumilivu, mimi nakwambia, kuanzia mashabiki wala nini. Ndio maana jana ukaona wachezaji wao wameamkia wewe, hawana uvumilivu. Jana wamewaambia. Sio uwezi kumkuta mchezaji wa Simba akaambiwa hivyo, kwa sababu kila mchezaji anajitambua na anajua kazi yake.
Bwana Mzaramo, mimi nikutakia kila laheri. Najua unaelekea Singida sasa. Safari ya Singida itakuwa nyepesi kwa upande wako nadhani.
Lazima twende, tunaenda kumpiga na shangazi yake. Lakini kipigo kile kile cha Mwanarubatu, cha Mwanarupatu. Umeona hiyo 3-1? Kwa hiyo atachezea 2-0 au 4-2 au 3-1, na ikiwezekana akitaka kufunguka sana wakati Somba ana uchu wake anaweza kuchezea hata 5. Tunawaambia tu wana Simba wa Singida, lakini na mashabiki wangu nguli Mau Kigamboni, dua zao muhimu sana. Mzee wa bandari huyu Salimu Abdalla Mhene Darie kutoka Omani, kakangu wa pekee kabisa. Nawaambia tuwaendelee dua zao, Simba itafika mbali. Kakangu Bernard, mshabiki aliyozimia uwanjani Simba ikicheza kimataifa, pia nampa maua yake, aendelee dua na sala. Mambo ya
Royal Win, shinda.
Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.